Your love. Girl, I don't give you all I got, but it's not enough for you. Sure you fire me, got a pot of love. Now I be say I don't be getting enough of you. Yeah, waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. Anytime when you need me, come to me, my shawty, wallet. Waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. My shawty, oh, they care. My baby, my baby. Say you there for me, as I there for you. Baby, say you there for me, as I there for you. Oh, no, no. Yeah, waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. Anytime when you need me, come to me, my shawty, wallet. Waiting me down, nothing I can't do for my baby, my baby. My shawty, oh, they care. My baby, my baby. What you wanna do, girl? Where you wanna go? 'Cause anywhere you go, girl, I go follow, go. 'Cause I like the way you back it up, the way you go down low. And that's the reason they be hating on you. I do. Baby, you the baddest. Step on the dance floor and show.
I looked into your eyes, then suddenly my life was changed forevermore, because I now have you. And I want it to last until there is no more. That's when I'll reach down inside my
Wageni waalikwa, asante kwa wale ambao wamewahi kwa siku ya leo ndani ya ukumbi huu mzuri kabisa kufurahia siku nzuri ambayo tunaenda kuianza hii leo, ama kwa muda huu ikiwa ndio kabisa muda sahihi ambao tunaenda kuanza kufurahi siku nzuri ambayo imempendeza Mungu, kwa maana ya kufurahia usiku wa Malkia ambaye leo anaenda kuagana na wazazi wake kwenda kuanza maisha mapya mazuri ya ndoa. Na muda ambao umefika hivi sasa ni kuwapokea wageni sambamba na wazazi kutoka upande wa bibi harusi mtarajiwa, na tayari studio tuwe tayari kwa ajili ya kuwakaribisha wazazi wa pande zote mbili, lakini tukianza na wazazi wa upande wa bibi harusi mtarajiwa ambao wapo tayari langoni kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi. Wageni waalikwa, tafadhali tufurahi kwa pamoja wakati wazazi wa bibi harusi mtarajiwa Malkia wakiwa wanaingia ndani ya ukumbi. Twende kazi studio. Waweza kupiga makofi mengi sana namna hiyo. Nderemo na vifijo vikiambatana. Tafadhali Kwenda kuwapokea na kisha kuwakaribisha tukafurahi pamoja. Lakini hapo ulipoketi, uwe mgeni mwalikwa ama mzazi, hakikisha unakuwa umeshapata kinywaji chako kwa siku hii ya leo ili uweze kufurahi zaidi. Vinywaji ni kwa ajili yako na vinywaji viko vingi sana, kwa hakikisha unakunywa kadri uwezavyo. Kwa udi na uvumba tayari wameshafika na ni muda mwafaka wao kuingia ukumbini kuanza shughuli yetu rasmi kwa siku hii ya leo. Tafadhali wazazi na familia kwa jumla kutoka ukoo wa Bwana Mkuchu, tujiandae kwa ajili ya kuingia ukumbini na shughuli yetu iweze kuanza rasmi kwa siku ya leo. Tafadhali tuje tucheze namna hiyo mbele. Wazazi tafadhali tuje mbele namna hiyo. Tuje mbele tucheze.
Yes, asante. Asante sana studio. Wazazi upande wa bibi harusi mtarajiwa, tafadhali tuweze kurudi kuketi, lakini vile vile wazazi wa bwana harusi mtarajiwa na familia kwa jumla tuweze kurudi kuketi. Mkono wangu wa kushoto namna hiyo, tukae meza za mwanzo mwanzo hapo. Sina budi kuwasimamisha ndugu zangu na wazazi wangu kutoka upande wa bibi harusi mtarajiwa, tafadhali naomba tusimame hapo tulikoketi. Yes, namna hiyo. Wageni waalikwa vile vile, tafadhali naomba tusimame hapo ambako tumeketi, bila kusahau wazazi na familia kutoka upande wa mzee Mkuchu, tafadhali naomba tusimame hapo ambapo tumeketi, na tusiposimama hatoingia, tunaweza tukaenda wenyewe mpaka muda ambao tutakapoagana. Yote kwa yote ni kujenga furaha kwa siku ya leo. Kumbuka leo ni siku nzuri ambayo tunafurahia sikukuu ambayo haitasahaulika kwa mrembo huyu ambaye tunamkaribisha kwa muda huu. Studio tafadhali, makofi nderemo na vifijo kwa wageni waalikwa. Naomba tuingie na kumpokea mgeni huyu ambaye anaingia hivi sasa. Studio, twende. Makofi mengi sana kwake. Namna hiyo. Yes. Hey. Bado sijasikia makofi nderemo na vifijo. Haya. Asante sana studio. Wakati tunaendelea na akiwa anaingia mrembo huyu, makofi kutoka Tanga bado sijasikia. Tafadhali hebu tuoneshe Tanga wetu na upwani wetu kwa makofi, nderemo na vifijo viko sana. Ndugu zangu kutoka Morogoro pia bado sijasikia makofi na nderemo na vifijo. Yes, namna hiyo. Kuna watu wanatamani sana kuona mapozi yako wakipiga picha waweze kutishia kwenye mitandao ya kijamii. Bado pozi la mwisho tukuruhusu uje. Yes, safi sana. Studio tafadhali naomba tumsogeze mrembo huyo ili aweze kufika. Haya. Twende.
Sambamba na wazazi wa pande zote mbili. Hakika macho yenu yanaona kama yangu kwa namna ambavyo malkia amependeza. Makofi kwake tafadhali kwa mara nyingine. Namna hivyo haikuwa rahisi kufanya hivi ama kupendeza namna hiyo, ni kazi tu ya Mungu pia. Tafadhali kamati na mwenyekiti wa kamati, kwa muda huu tufahamiane na tuweze kusogea mbele kwa ajili ya utambulisho na kuweza kufungua rasmi shughuli hii. Kabla sijamruhusu aweze kuketi, tafadhali nawaomba wanakamati wote hapa mbele tuweze kuzungumza jambo muhimu zaidi kwa siku hii ya leo. Najua anavutia sana, mnatamani kumwangalia wakati wote, lakini anahitaji ni apumzike vile vile kwa maana ya kuketi na kufurahi sambamba na nyie. Kamati tafadhali, studio naomba tuwalete kwa ajili ya kuzungumza. Haya kamati. Haya, asante sana studio. Wageni waalikwa sambamba na wazazi, mbele yenu mnaowatazama, ukimwondoa malkia, hawa ni wanakamati ambao wamefanikisha shughuli hii kuweza kwenda babam kwa usiku huu wa leo, lakini japo naye mlengo amefanikisha kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Tafadhali hebu kama umehakikisha umekunywa kinywaji, tuwapigie makofi wanakamati. Na walinipa taarifa tu chakula ni kizuri sana kwa usiku huu wa leo. Nikukaribishe mwenyekiti uweze kuzungumza machache na kutambulisha kamati yako, baadaye tufungue shughuli hii kwa siku ya leo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Asanteni kwa ajili ya kuja, asanteni pia kwa kutuamini. Tuwashukuru nyinyi kwa sababu kama sio nyinyi shughuli hii isingefikia mahali hapa. Michango yenu, mawazo yenu ndio yaliyotufanya na sisi tuweze kufikia mahali hapa tulipo. Asanteni kwa kutuamini, na ndio maana sisi tumefikia mahali hapa. Anayezungumza mbele yenu ndio mwenyekiti wa shughuli hii, lakini ninaye katibu. Karibu nyoshe mkono.
Makofi kwa katibu. Yes.
Mtashangaa mtunza hazina wetu, naomba asimamishe, anyoshe mkono.
Wow.
Huyo ndio atakuwa mtunza mfuko wetu.
Lazima mambo yaende vizuri hapa. Makofi kwa mtunza hazina.
Naomba kamati ya chakula, kamati ya chakula anyoshe mikono.
Kamati ya chakula tafadhali, naomba sogea mbele watu wakuone. Chakula ni swala muhimu sana. Kama kitakuwa kichache. Haya, safi. Asante studio. Wageni waalikwa tumemwona wa kumtupia lawama na kumpongeza kama chakula kitakuwa namna gani.
Chakula wamesimamia pamoja na kamati ya mapambo.
Safi.
Kamati ya ulinzi na mapokezi, ulinzi bado wako mlangoni, wanaendelea na jukumu lao pamoja na mapokezi. Mapokezi wanyoshe mikono. Waliobaki wengine ni wahudumu wa wasaidizi wa kamati hizo. Asanteni. Kamati ya vinywaji. Jamani, tunashukuru, hiyo ndio kamati nzima, wengine wote ni wasaidizi wa kamati zile. Kwa ajili ya muda naomba tuishie hapo.
Asante sana mwenyekiti, na tunaomba mwite ambaye akaandaliwa kwa ajili ya sala, na shughuli hii lazima iwekwe mikononi mwa Mungu tuweze kumaliza salama kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Naomba tutulie ili tuikabidhi shughuli yetu mikononi mwa Mungu. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa muda huu ambao umetupa kwa neema yako. Tunakuomba Mungu uwe pamoja nasi kuanzia tunapoanza shughuli hii. Tunaomba ukatuongoze hata tutakapomaliza. Bariki kila tendo litakalofanyika kwa utukufu wako. Amin.
Haya, makofi mengi tena kwa mara nyingine. Mwenyekiti na kamati nzima, kabla sijawaruhusu muende mkaketi, kuna chochote mmebeba usiku wa leo kwa maana kama zawadi kwa binti ambaye ni mlengwa, ili mmalize kabisa hapa hapa shughuli?
Kwa heshima na taadhima, jambo hili linapofikia mahali hapa huwa mnazungumza, mnateta na mhusika. Husika tumeteta naye, akasema zawadi aliyoipenda, na sisi tukajivuta tukajitutumua, anataka mashine ya kufulia. Tumelipia hapa, tutamkabidhi risiti, tusingeweza kuibeba kuileta mahali hapa. Amen.
Makofi namna hiyo. Yes, safi kabisa, hakika inapendeza, tukio jema kabisa. Basi kamati, mimi nashukuru tuweze kurudi na niachie shughuli kwako. Yes, asante. Wasaa wa kuwafahamu ndugu zetu ambao wameingia ndani ya ukumbi kwa siku ya leo, kwa maana ya kuwafahamu wazazi, marafiki, mashangazi, maanko ambao wote wapo humu kwa siku ya leo. Nikukaribishe Malkia uweze kuwatambulisha walio wako walioingia ndani ya ukumbi huu, alafu baadaye nitakwambia nini ambacho unapaswa kufanya kwa ajili yao. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Wakubwa shikamoni. Napenda kuwatambulisha wazazi wangu wapendwa, baba na mama, naomba wasimame.
Yes, namna hiyo. Safi kabisa kwa wazazi ama wazaa chema wa binti huyu. Na hiki nimegundua kwamba si ubora tuna uzuri wa mrembo huyu, kumbe umetoka kwa mama toka enzi na enzi akiwa binti naye. Hebu makofi kwa mama mzaa chema. Tuendelee.
Napenda kuwatambulisha bibi na babu yangu au babu zangu walioko hapo, bibi zangu, naomba wasimame.
Safi namna hiyo.
Shangazi zangu wapendwa na wajomba, kaka zangu, naombeni msimame popote mlipo kaka. Dada zangu popote mlipo, mama wadogo wake wa baba wadogo, naombeni msimame.
Safi, makofi kwao namna hiyo.
Rafiki zangu wapendwa, naombeni msimame. Na mwisho naomba niwatambulishe majirani na watu wote niliowasahau.
Haya majirani. Yes. Tusogee katika tukio la kukata keki. Tafadhali yule mtaalam na mwandaji mzuri wa keki aliyeandaliwa aweze kusogea eneo husika, tuweze kukata keki, alafu tuhamie kwenye champagne, tuvunje vunje glass na kufurahi wote kwa pamoja. Tafadhali namna hiyo, na studio naomba umsogeze mlengwa na mrembo wetu wa siku ya leo katika tukio la Nahitaji mbwembwe sana, maana tulipata sifa zako nyingi kabla ya kuingia humu ndani. Sasa ni wasaa wa kuweza kutuonesha kila ambacho kilizungumzwa na umati wa watu kwamba ni mtaalamu wa kila kitu, hasa swala la jikoni. Tafadhali naomba unyoshe mkono wako mmoja juu ukiwa umeshika namna hiyo. Yes. Okay. Hebu fungua na kata keki kwa ajili ya furaha na shukrani kwa watu wote waliofika hapa studio. Twende kazi namna hiyo. Yes. Namna hiyo. Asante studio. Tuikate tu, tuikate yote. Tuikate yote. Najua yupo wa kukusaidia, lakini tumwache kwanza apumzike. Zoezi hili libaki lako. Huyo ndo atakuwa rafiki yako mpendwa kwa siku ya leo. Makofi kwa kuwa wamefanana fanana. Yes, namna hiyo. Nahitaji kupata vipande viwili vya keki ambavyo vitatumika eneo hili, alafu vipande vingine nitakuelekeza viweze kuelekea wapi. Wakati wanafanya hivyo, kuna vitu bado sivioni haviko sawa kwa ajili ya kutumia kama koshana. Okay? Naomba unisaidie dada yangu pale kwa ajili ya kuipata. Okay. Wanija, naomba uchukue keki moja kwa ajili ya kumlisha anti. Chukua kipande cha keki kikubwa, kichague kabisa namna hiyo. Haya, mgeukie vizuri. Wapiga picha niko vizuri? Haya, kwa niaba ya wote ambao wamefika humu ndani na kuonesha upendo kwako, tafadhali Malkia, naomba upokee kipande hiko cha keki kutoka kwa binti mdogo. Wageni waalikwa, tafadhali nderemo na vifijo na makofi mengi namna hiyo. Basi itapendeza kama Malkia nawe mtoto wako utaweza kumpatia kipande kimoja cha keki kwa niaba ya wote ambao wapo. Makofi, nderemo na vifijo namna hiyo. Yes, safi kabisa kwa siku hii ya leo. Asante sana. Tafadhali wanija, naomba tubebe sahani hiyo. Studio, tafadhali naomba msafara huu tuupeleke kwa wazazi wa bibi harusi mtarajiwa kwa ajili ya kumlisha kipande kimoja baba mzazi sambamba na mama vile vile, kupongezana na kuwashukuru kwa kazi nzuri waliofanya. Studio, hebu twende tuone. Wazazi, naomba tusimame.
You are the God of signs and wonders. You are the God of miracles.
Yes.
You gave me joy and peace within, Lord.
Haya, asante studio. Malkia, naomba uchukue kipande kimoja cha keki. Kwa heshima na tahadhima, naomba umlishe baba kipande hicho. Haya, asante mzee wangu, nimekuelewa. Naomba umlishe mama. Makofi, nderemo na vifijo kwa mzaa chema namna hiyo. Haya, hakika inapendeza. Basi tuweze kurejea tena hapa studio. Tafadhali naomba walete wazazi wangu, naomba tuketi. Asante sana. Haya, asante sana Wanija. Ukitazama upande huu nadhani nani unataka ale keki?
Mama yuko wapi? Hebu msimwambie asimame. Mama Anija, tafadhali naomba usimame hapo ulipo na meza yako kwa jumla, kwa niaba ya wote tafadhali. Studio naomba tuwapeleke kwa niaba ya wote wakapate kipande cha keki. Twende studio. Haya, asante studio. Mtu chake bwana. Tafadhali Malkia, naomba uchukue kipande cha keki uweze kumlisha dada yako. Yes. Safi, makofi kwao namna hiyo. Haya, asante. Haya, asante sana studio. Basi naomba nikusaidie na studio, tafadhali naomba mrudishe binti huyu aweze kuketi. Asante sana. Haya, asante sana studio. Malkia, jukumu ni la kwako kuhakikisha keki zote hizi zinaondoka eneo hili kwa muda huu, alafu tuweze kuhamia kwenye champagne. Tafadhali naomba uchukue kipande kimoja cha keki, kwa maana ya keki nzima sahani sasa uweze kubeba moja, alafu nitaita kamati kwa ajili ya kupokea keki hiyo. Tafadhali kamati, tuwe tayari wakati huu kwa ajili ya kuja kuchukua keki yenu, na baadaye nitaelekeza nyingine hizi wapi zinapaswa kwenda kwa usiku wa leo. Kamati tafadhali, na studio naomba walete chapchap. Haya, safi. Namna hiyo kamati ikiwa inapokea asante kutoka kwa Malkia kwa kazi nzuri ambayo wameifanya kwa usiku huu wa leo. Hebu tafadhali naomba wakabidhi waweze kuondoka nayo hiyo. Wes, makofi nderemo na vifijo namna hiyo. Haya, asante sana kamati, na tuweze kurejea nayo namna hiyo ikiwa inapendeza zaidi. Lakini pia asante. Haya, asante. Yes. Tafadhali naomba tusogee taratibu hadi meza ya wazazi kwenda kuwapa kwa niaba, wakati meza nzima tafadhali naomba tusimame kwa ajili ya kupokea mkono wa asante kutoka kwa binti yenu ambaye kafanikisha shughuli hii kwa siku ya leo. Studio tafadhali naomba tumpeleke kwa mwendo mzuri. Haya, asante. Yes, tuweze kurejea sasa namna hiyo. Tuweze kurejea namna hiyo, na nitaomba uchukue keki nyingine kwa ajili ya kupeleka upande wa ukweni kwako, kwa maana kwa upande wa familia ya bwana harusi mtarajiwa. Tafadhali studio, kwa mwendo wa madoido naomba tumpeleke namna hiyo. Naomba tusimame.
Hiyo. Tafadhali naomba turejee sasa tuweze kugawa nyingine ambazo zimebaki kwa muda huu. Asante sana studio, namna hiyo naomba mrejeshe aweze kurejea eneo hili. Nafahamu tunaenda. Tafadhali naomba rafiki yako mmoja wa dhati ambaye yupo, naomba umuite, wa kike tafadhali.
Rahma.
Rahma, tafadhali naomba uweze kusogea eneo hili niweze kukung'ata sikio ama kukwambia kitu ambacho unatakiwa kifanye kwa siku ya leo. Studio, tafadhali naomba mlete Bi Rahma. Asante studio. Bi Rahma, jukumu lako ni moja tu. Tunakupatia keki moja ili uweze kwenda kuitunza. Kesho tafadhali tutaifuata kwako, kwa maana ni keki yake mwenyewe, kaamua kujipa zawadi ama nimeamua mimi kumpa zawadi, ila wewe amekuamini katika wote. Isiliwe hata na sisimizi. Studio tafadhali naomba mlete Malkia hapa kwa ajili ya kuchukua keki moja kwa ajili yake. Haya, asante namna hiyo. Kamati ya chakula tafadhali naomba tujiandae kwa ajili ya kubeba keki kubwa na watu wote waweze kuipata kwa usiku huu wa leo, lakini bado kuna mtoto mmoja amebaki na ni lazima aweze kutoka ama kumalizika eneo hili. Nikitazama yule ambaye kapendeza zaidi nitakuwa napendelea. Wengi mmependeza kwa sababu wanasema shughuli ni kupendeza na nyinyi mmependeza. Jipigeni makofi wageni waalikwa sambamba na wazazi. Basi unabaki mtihani kwangu iende wapi? Malkia, tafadhali naomba uchague wa kumpatia keki kwa niaba ya wote, mwingine ambaye ni mgeni mwalikwa asiwe ndugu. Ndivyo.
Nampatia MC wetu wa leo.
Basi makofi kwangu jamani. Safi kabisa kwa zawadi ambayo nimeipata. Sasa hapa ndo kwenye ibeba ndo mtihani. Mjomba wa DJ utaila. Haya, asante. DJ tafadhali naomba unichukulie keki yangu. Haya, asante. Namna hiyo, na nishukuru kwa wote ambao wamepata keki kwa usiku huu wa leo. Bwana DJ, hakikisha hiyo inakuwa nzuri na kasi salama. Ipo vizuri sana. Tafadhali kamati ya chakula. Kamati ya chakula tuweze kuja kupata keki hii kwa ajili ya watu wote. Kufanya. Makofi kwake kwa kazi nzuri ya unadhifu ambayo ameifanya. Yes. Studio, hebu tuwasindikize kwa mwendo mzuri wasije kuitupa chini. Champagne, wataalamu wa champagne tafadhali, nahitaji watatu waweze kufika hapa mbele kwa ajili ya kufungua champagne ambazo ziko mbele yangu namna hiyo. Wale wataalamu wa champagne watatu tafadhali, studio naomba walete.
Dadangu mpenzi, naomba tupite meza za huku kwa ajili ya kusambaza upendo namna hiyo. Vile vile dadangu, tupite meza hizi, wakati brother, naomba tuanzie meza ya wazazi wa bibi harusi mtarajiwa, lakini vya dhahabu na madini kibao yamechanganywa. Kwa hiyo hakikisha unapokea maelekezo yangu ndipo unapokunywa. Ukifanya watarajiwa wetu kwa pande zote mbili, naomba tusiketi hapo tulipokaa, tusimame wote kwa pamoja kuonesha upendo, kufurahi pamoja, shangwe, nderemo na vifijo vikiendelea kutawala. Tafadhali kila mmoja naomba asimame wakati huu. Studio, naomba tusimame, wageni waalikwa sambamba na wazazi wa pande zote mbili. Ukiwa na glasi yako,
Mamacita, te amo.
yes.
Love the way that you whine your waist for me. Señorita, te amo. Love the way that that booty rotates in my head.
Haya, asante.
Tú eres questions.
Tunaenda kubariki safari ya kuanzia leo hadi siku ya harusi ambayo wote tunatamani ifike, kusiwe na mitihani hapa katikati, mambo yote yawe sawa. Tukienda kubariki tunapiga cheers, alafu tunakunywa, kisha tunafuata hatua nyingine. Kwa mara ya kwanza tunaenda kubariki safari ya kuanzia saa 6 usiku mpaka pale tukio la harusi ama harusi litakapokamilika. Wote tugonge cheers kwa kila yeah. Safi. Safi kabisa. Bibi harusi mtarajiwa, naomba tuje tugonge cheers na binti yetu, alafu muweze kurudi hapo mlipoketi. Meza ya pili na ya tatu, tafadhali tuunge msafara huo, twende chap chap kugonga cheers, kisha unarudi, na upande huu vile vile tufanye hivyo, mambo yazidi kuwa bambam zaidi. Ukiketi utakuwa na wivu. Twende. Haya, twende namna hiyo. Hey.
Mnaenda kujenga naye safari mpya ya ndoa, na kama atakuwa hajafika huku, basi tutavunja shughuli yetu kwa siku ya leo na kufikia tamati. Mimi cha kukusaidia ni kukuomba glasi yako nikushikie. Yes, wakati huu studio, tafadhali naomba andae wimbo mzuri akiwa anaenda kumtafuta rafiki yake mpenzi ambaye wanaenda kuanzisha safari ya ndoa, alafu baadaye tutapanga nini ambacho kinafuata, wageni waalikwa sambamba na wazazi. Lakini
Love is a beautiful thing created by God. He who finds a wife finds a good thing.
Haya, asante, asante sana studio. Yes, kwa kazi nzuri ambayo umefanya. Hakika wanapendeza wageni waalikwa.
Kama wanapendeza, piga makofi mengi sana kwa ajili yao. Namna hiyo. Nina maswali mengi sana ila nahofia muda. Hebu makofi mengine tena kwa kuwa wamependeza wageni waalikwa. Malkia, hebu tafadhali naomba utumie sauti yako kujuza umma huu ambao umefika hapa, ilikuwaje kuwaje hadi ikawa hivyo. Wengi wanatamani kumfahamu, watu wanataka kufahamu japo stori chache tu kutoka kwako, lakini naomba tafadhali tumfahamu, alafu naye atujuze wale walio wake, alafu kisha tutaendelea taratibu.
Mbele yenu ni mtoto wa Mama Kukuchu, mshikaji wangu, rafiki yangu, mume wangu mtarajiwa.
Makofi kwake.
Napenda kumtambulisha kwenu rasmi.
Yes,